The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Alhamisi ya tarehe 14 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema mwenye furaha kila siku. Mwenye furaha kila siku. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, andiko letu la ufunguzi linafunua moyo wa Baba na shauku yake kwetu. Anataka furaha yako iwe kamilifu daima. Haleluya. Hiyo ni kwa sababu kuwa na furaha ni muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo wenye furaha uliochangamka huleta uponyaji kwa mwili na roho pia. Mungu asifiwe. Mchungaji anaendelea kusema, haileti tofauti ni hali gani unakabiliana nazo. Jaa furaha, furahi daima. Sehemu nzuri ni kwamba furaha yetu ni ya Roho Mtakatifu na kwa hiyo haitegemeani na hali. Warumi sura ya 14 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, tumejawa na furaha hata katika uso wa dhiki na mateso. Yakobo 1 mstari wa 2 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Haleluya. Hiyo inamaanisha hakuna nafasi ya kufadhaika katika maisha yako. Wengine wanapokutana na wewe wanapata furaha isiyoelezeka na iliyojaa utukufu. Biblia inatuambia kuhusu wana wa Israeli jinsi furaha yao ilivyosikika kwa mbali walipotoa dhabihu kubwa na kushangilia baada ya kujenga upya kuta za Yerusalemu. Ukisoma Nehemia sura ya 12 mstari wa 43, neno la Mungu linasema, wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu. Na wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikiwa mbali sana furaha hiyo ya Yerusalemu. Haleluya. Furaha ina udhihirisho, vicheko, kuimba nyimbo za sifa katika kushukuru ni udhihirisho wa furaha. Wow. Mchungaji amalizia kwa kusema, kwa hiyo licha ya mambo ya kutisha yanayotokea ulimwenguni leo, uwe na furaha kila siku. Usitoe nafasi kwa huzuni katika maisha yako. Zalisha na achilia furaha na shangwe kutokea ndani yako. Haleluya. Mungu asifiwe.
Kuna ukili hapa utanifuatisha. Sema, mimi ni mchangamfu na nimejawa na sifa siku zote, nikidhihirisha furaha isiyoonekana na iliyojaa utukufu, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Furaha yangu haitegemei hali, inatoka kwa utu wangu wa ndani na inazidi hali mbalimbali. Furaha yangu ni ya kudumu na inanifanya niwe na nguvu na hai. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi utasoma Isaya sura ya 12 mstari wa 3, Warumi sura ya 14 mstari wa 17 na waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, utasoma Marko sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 20 na Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza na ya pili. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, utasoma Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 21 hadi wa 31 na Zaburi sura ya 75 hadi ya 77. Haleluya. Kwa msaada zaidi ama kwa maulizo au kwa ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.